Too young to lead. Kutoka saa hii nilisikia mwingine akisema ati watafanya vile walifanya 2007 kwa sababu wamezoea kupiganisha vijana. Mimi nataka niwaambie hivi, in 2027 hakuna kijana atapiganishwa na mwingine, na hawatatumia vijana for violence in elections. Hiyo tumekataa, na tunasema hivi, vijana ambao hawajuani, hawachukiani, wanapigana kwa sababu ya wazee ambao wanajuana na wanafanya biashara pamoja. Hiyo ni ungwana kweli? Zakayo ashuke asishuke? Ashuke asishuke? Zakayo ashuke na akwende kabisa, si ndio? Nataka niwaambie hivi, wamesema ati 2027 wataiba kura, ati washatafuta IEBC ambayo itaiba kura. Watu wa Pipeline hamjambo? Watu wa Mukuru hamjambo? Mimi nimekuja kuwaomba ruhusa, mnipe nafasi niwe rais wa nchi ya Kenya. Mimi ni kijana mwenzenu, sina pesa ya kuwapatia, lakini mkinipatia nafasi, on day one nitashika hao wezi wote na nitawaweka jela. Na hiyo ninataka muandike chini na musisahau, munikumbushe. Hawa wezi wameiba Kenya na kuimaliza, si ni ukweli? Sasa mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, kwa sababu vijana hawana kazi, wengi wameingia mtandaoni, wameanza kuuza uchi. Tulieni, tunataka tuonyeshe dunia mzima picha mzuri, tunataka tuonyeshe dunia mzuri. Sisi ni vijana na tunapendana, si ni ukweli? Hakuna kijana atapiganishwa na wanasiasa. Wengine wamekuwa wabunge miaka 30, wengine wamekuwa wabunge miaka 40, wengine wamekuwa mawaziri. Walikuwa mawaziri wakati ya Arror Kimwarer ilifanyika. Wengine wameiba pesa za ufisadi kama ile inaitwa kwa Wamboi Karani Road ya 1.5 billion, wamekula milioni 15. Sagana River Restoration Project wamekula milioni 448. Alafu saa hii wanatuambia ati tutoe Ruto tuweke mwizi mwingine. Sisi tutakubali kutoa Ruto kuweka mwizi mwingine? Zakayo ashuke asishuke? Ashuke asishuke? Kwa sababu jua ni kali na kwa sababu nataka muenjoy muziki vile tulipanga. Sitaki kuongea kwa muda mrefu. Mimi nataka kuwaonyesha huyu kijana. Nyinyi mnajua huyu Kasmuel? Si mnamjua? Huyu ni kijana mwenzetu, na kwa muda mrefu vijana wamepiganishwa, wanatuweka tupigane. Na mimi vijana nataka niwaeleze, sisi ni kama chapati na nyama. Tukipigana kwa meza, mlaji anafurahia. Wanataka vijana wapigane ili watukule, si ndio? Sasa leo mimi nimesema kwamba sina chuki na kijana mwenzangu, na nimesema kwamba hii ni youth for youth. Huyu kijana aliingia kwa chama inaitwa ODM, na mimi nataka kusema hivi, kuna vijana wengi sana nchini Kenya ambao wako kwa chama mbalimbali. Kuna wenye wako kwa ODM, kuna wenye wako kwa Jubilee, kuna wenye wako kwa UDA. Hao vijana wote nataka warudi tufanye kazi pamoja. Hebu nione kwa mkono wangapi wanasema tufanye kazi na Kasmuel. Mimi nasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Kwa hivyo kijana mwenzetu akikosea, msiwekwe wa kwanza kumrusha mawe.
Tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, na yule amekosea tumrekebishe sisi wenyewe, si ndio? Mimi nataka nimpe nafasi ili aweze kuwaelezea kile ambacho kimemleta na nyinyi muweze kumsikiza, si ndio? Nikimalizia, nataka tupige ile nduru yetu mara ya mwisho ili wasikie, sawa sawa? Haya, get ready, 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 get ready. Zakayo ashuke asishuke? Zakayo ashuke asishuke? Zakayo ashuke asishuke? Sisi vijana tumesema hata wakiweka Oscar Sudi kama chairman wa IEBC, bado Ruto atapoteza kura. Hata waweke Farouk Kibet kama chairman wa IEBC, bado kura ya 2027 atashindwa, si ni kweli? Mimi nitarudi hapa tena ili tutafute haki ya wale waliuawa, na nitarudi hapa tena wakati mwingine ili tuweze kuzungumzia mambo ya shamba ya hii kijiji ambayo inataka kugrabiwa na wale mabwanyenye. Sawa sawa. Asante sana watu wa Pipeline, nimewashukuru na Mungu awabariki.
Vijana power! Youth for youth! Youth for youth! Kwa majina ni Caswell Makoure na nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana kwa vijana wa nchi ya Kenya. Kwa muda tumepiganishwa, kama kuna mtu nafaa kuwa na uadui na yeye ni huyu ndugu yangu. Huyu ndugu yangu tumepiganishwa na yeye sana, na kuna watu ambao wanajaribu kueneza propaganda katika nchi hii, na tunasema hao watu washindwe. Sisi kama vijana tuko na ajenda moja. Hakuna kijana anafanya crime ama madre kwa sababu anataka. Wanafanya hivyo kwa sababu hakuna kazi. Ukweli ama uongo? Kama watu wangekuwa na kazi hawangekuwa wezi. Ukweli uongo? Nyinyi kila siku mnauawa hapa, mnatupanishwa hapa, hakuna hata mtu anakuja. Na kazi yetu ni kukuja, unapata wanasiasa wanatupatia 5,000, tunaanza kupigana. Tutakubali ama tutakataa? Kitu tunasema kama vijana, lazima tuungane vile tumeona hao politicians wazee wameungana. Tusipoungana watatuangamiza. Asante. Tusipoungana hao wazee wanaweza kutumaliza. Vijana, ningependa kuwaarifu kwamba hapa katikati yenu ndio viongozi wenyu wako, si ndio? Na tunataka tuendelee pamoja, tuseme kwamba haijalishi wewe ni wa dini gani, wewe ni wa chama gani, lakini kama unataka Kenya isonge mbele, sema na sisi kwamba Zakayo, Zakayo. Na last year ilikuwa kionjo. Tusipopata justice for victims of police brutality, tutarudi pale pale. Ufisadi kama itaendelea, tutarudi pale pale. Na wakijaribu kuua mtoto wa maskini, wakijaribu kuua kijana kwa sababu kijana ako na dredi, hatutakubali. Tunakubali ama tunakataa? Tunakubali ama tunakataa? Sisi tunaambia vijana wote wajiunge nasi. Ukiniona hapa na uone Morara hapa, tumeongea na tunasema tunataka vijana wote waende pamoja. Hatutaki ajenda yoyote ya kisiasa. Ajenda yetu ni mtu yoyote mwenye anataka vijana wasonge mbele, lazima akuje na sisi. Youth for youth. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Asante sana.
Haya, nikimalizia, wako vijana mbalimbali ambao wanasimama kura mahali mbalimbali, na wakienda kwa zile chama kubwa huwa wanaitishwa pesa ya ticket, lakini kwa sababu ni vijana wenu na ni wa hapa nyumbani, naomba mnipe ruhusa niwapatie chance waseme tu jina na wanirudishie mic, sawa sawa? Jina na mahali wanasimama, si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi, hawa vijana hawana pesa, hawajaiba pesa yenu ya barabara, hawajaiba pesa yenu ya hospitali. Wakikuja kwenu kuomba kura, tafadhali msiwaitishe pesa, sawa sawa? Na ninataka mniahidi, mimi nilikuwa nimetayarisha wasanii, tumekuwa na MC Zediambo, Tulikuwa na Breeder Big Baba, tulikuwa na Breeder Big Baba, na tulikuwa na Vicky Young, na tulikuwa na Maima. Lakini sasa mimi nasikia ati kuna vurugu huku, ati kuna vurugu, ati Big Baba asikuje kuperform, kuna vurugu. Kuna vurugu hapa kweli? Hakuna vurugu, si ndio? Nataka mniahidi kwamba nyinyi mtakuwa askari na kwamba mtachunga amani. Hawa wasanii ni wetu na tunataka tuwapromote kwa sababu kipaji ndio kitu ya maana. Wakifika hapa hata sio lazima wachungwe na bodyguard. Nataka muwachunge nyinyi wenyewe. Na leo wale wote wamekuja hapa, mtu hata mmoja asipoteze simu. Kila mtu mwenye alikuja na simu arudi na simu yake nyumbani, si ndio? Ili tuonyeshe dunia mzima kwamba sisi ni vijana wapenda amani, si ndio? Si nyinyi ni vijana wapenda amani? Haya, niko hapa na Faraja Omomia kutoka Kware. Nikikupa nafasi sekunde 10 peke yake, kwa sababu wananchi wanachoka, wanataka kusikiza muziki.
Vijana, Youth for Power. Chude chude. Chude chude. Kwa majina naitwa Faraji Omumia. Mimi ni aspirant Kware Ward. Nataka kuambia Mheshimiwa Morara, ufisadi haiko juu peke yake. Hata hapa Kware imezidi, si ndio? Imezidi, si ndio? Nataka tushikane na Morara mkono. Tuangalie maneno ya hapa kwa hiyo shimo yetu ya Kware. Si tumekula tear gas ya kutosha? Si ni ukweli? Si tumefanya maandamano ya kutosha? So nataka niwaombe hii kiti ya Kware, nataka kutembea na nyinyi pamoja na mnipe nafasi tafadhali. Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, makofi tafadhali. Akiongea mnampigia makofi ili kesho akikuwa mheshimiwa asikuwe kama hawa tumbo kubwa ambao ni wezi. Sawa sawa. Tunajaribu kulea generation mpya ya vijana, generation mpya ya vijana wenye sio wezi. Sawa sawa. Na mkiona kijana amekuja hapa juu na amevaa slippers ama sura inakaa nyeusi, mjue sura ndio mbaya, lakini roho ni safi. Sawa sawa. Hata yeye kesho akipata atametameta, si ndio? Na mimi nataka kuambia hao viongozi ambao wamesimama na mimi, sisi tumerejesha chama ya Inject. Kama utapata tikiti ya kukua kiongozi hapa Kware ama Embakasi South, tafadhali msituaibishe, mkuwe viongozi wa kutegemewa. Sawa sawa. Niko hapa na Muli Kennedy, anasimama ubunge Mbeere South. Muli Kennedy.
Asante sana, asante sana watu wa Mukuru kwa Njenga, mjambo. Watu wa Mukuru kwa Njenga, Ruto afanye nini? Watu wa Mukuru kwa Njenga, Ruto afanye nini? Asante, asante sana. So ni mimi ninaitwa Muli Kennedy, ninasimama kiti ya ubunge kule Mbeere Kusini. Huko ni Embu County, na tumesema ya kwamba huko tumechoka na Ruto na ni lazima tutampeleka nyumbani, pamoja sijui na UDA yake, pamoja sijui na wale viongozi wote ambao wamekuwa kwa serikali na ni wafisadi. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, hapa Kware mahali tumekuja kuna wenyeji, si ndio? Hapa Mukuru kwa Njenga. Mimi nataka kumpatia kiongozi shupavu, anaitwa Muhidin. Hebu nisikie nduru ya Muhidin. Hebu nisikie nduru ya Muhidin. Mheshimiwa.
Asanti sana. Nashukuru sana, lakini tumeambiwa dakika sekunde ni 10. Lakini juu sisi ni wenye hapa, tafadhali tupatiwe dakika kidogo, si ndio? Sisi ni watu wa hapa, tukaribishane, si ndio? Mimi nashukuru sana manake leo area ya Embakasi South tunaona utulivu ambaye hatujazoea, si ndio?
Kwa sababu Morara ni kama ako na nguvu ya vijana, si ndio? Mimi naweza waambia wana Embakasi South, uongozi iko kwa vijana. Mambo ya kutuambia ati uongozi ya vijana ni kesho, hiyo tumekataa na tumesema hapana. Wewe kama unajua vijana ni viongozi wa kesho, wewe enda nyumbani. Tukishinda kura tutakuja tuwaambie sisi ndio viongozi wa sasa, si ndio? Kitu ingine mimi naomba vijana, tafadhali, kama hatutashika kijana mwenzetu mkono, basi maisha itakuwa ile ile, maisha itakuwa ngumu, vijana watakuwa wanauliwa na hatutakuwa tunasaidika, si ndio? So mimi nawaomba tafadhali, wana Embakasi South, mnaona huyu kijana si ni kijana mdogo? Tutasema Morara ama Ruto? Tunasema Morara ama Ruto? Tunasema Morara ama Ruto huko? Tunasema Morara ama Ruto? Ruto ni mzee, si ndio? Ruto aende nyumbani apumzike. Masaa ya kuua vijana wetu tumechoka na hatuogopi mtu yoyote. Manake yule ambaye ako na ukimwi atafanya nini? Yule ambaye atapata accident atafanya nini? Yule ambaye atapigwa na askari atafanya nini? Hatuogopi mahali tumefikia. Kenya ilipiganiwa ndio ifike hapa, ama namna gani? Kenya ilipiganiwa ndio ifike hapa, na pia sisi tutaipigania ndio watoto wetu wapate maisha mzuri, si ndio? Badala nichukue masaa mengi, mimi nawashukuru wana Embakasi South na nawapenda sana.
Asante, asante. Wapi nduru ya Muhidin? Aya, sasa niko na taarifa njema. Breeder Big Baba amefika. Wapi mafans wa Big Baba? Bas, kabla niende kwa muziki, niko na viongozi kama wanne peke yake. Najua jua ni kali, lakini nataka mnivumilie kwa sababu densi bado, sherehe ndio inaanza. Nataka kumpatia kiongozi wa vijana wa mtaa, anaitwa Chalo mwenyewe. Wapi nduru ya Chalo? Mimi nilikuwa nimeambiwa ati nisikuje Mukuru kwa Njenga, lakini Chalo akaniambia Mukuru ni home, akaniambia nikuje bila uoga, na akaniambia Kenya ni home. Hebu nisikie, Kenya ni home, Kenya ni home, Kenya ni home, Kenya ni home, Kenya ni nyumbani. Shika Chalo, take it away.
Vijana oi, vijana ria, tuko wapi? Tuko wapi? Walikuwa nasema vijana hawezi jaza kiwanja. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wetu Morara, mimi naye ni wa ODM, lakini nimepigia Gladys Wanga nikamwambia kuna mkutano ya Inject nimealikwa, akaniambia hudhuria. Wangapi wanachukua salamu ya Gladys Wanga? Wangapi wanachukua salamu ya Edwin Sifuna? Sisi tuko na msimamo na kitu natuuma sana. Wangapi wanachukua salamu ya Kebaso? Morara Kebaso. Mimi nikiangalia Njenga, nikiangalia Kware, nikiangalia Imara, nikiangalia Paipu, tuko na shida kubwa sana. Wangapi wanaona 100 million annually inatusaidia kweli? CDF ikuwe disbanded, isikuwe disbanded? Itolewe isitolewe? Itolewe isitolewe? CDF itolewe isitolewe? Wanatuibia watuibii? Maskini wanasoma kweli? Basari wanapewa watoto wa wazazi wao kwa kazi. Watoto wa mayatima wasomi wako kwa dump site. Ukweli si ukweli? Ukweli si ukweli? Wangapi wanasema tuungane tutoe CDF mikono juu? Asanteni sana, tutarudi tuongee mambo ya CDF huko mbele. Na nashukuru ndugu yangu Muhidin kwa sababu kuingia hapa ilikuwa moto. Muhidin oye! Muhidin oye! Tutapiga kambi hapa. Kama ni panga tutatumia, kama ni mawe tutatumia, Kama ni line tutatumia 2027 Muhidin, wananchi wamekubali. Wangapi wamesema Jengani Muhidin? Wangapi wamesema Jengani Muhidin? Youth for youth. Nikisema youth for youth unasema kijana saidia kijana mwenzako. Youth for youth. Youth for youth. Wangapi wamesema tutasaidiana, tusaidie Muhidin? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, sawa sawa. Sasa sauti ya wanaume imekuwa mingi. Viongozi pia ni wanawake na warembo. Sio wanaume peke yake wanaweza ongoza, hata warembo wanaweza ongoza. Kwani sisi tumezaliwa na nani? Si ni mama? Kama mama angetuzaa tungekuwa? Mimi nataka nimpatie mrembo anaitwa Njeri Maina. Njeri Maina anataka kutoa ule Njeri Maina mwingine. Anasimama kule Murang'a. Wapi nduru ya Njeri Maina? Haya, dakika sekunde 10 Njeri.
Oza oza. Watu wa Paipu hae. Watu wa Mukuru hae. Mi naitwa Njeri Maina kutoka huko Murang'a na tunasema youth for youth for. Nasimama kiti ya women rep huko Murang'a County. Nataka tusimame na vijana wenzetu, si ndio? Mtatushikilia? Si mmesikia sisi hatuna do, lakini tuko na maarifa venye tutaongoza hii nchi, sio? Asanteni sana watu wa Paipu, nyinyi ni watu wazuri, hatutaki vurugu. Mungu awabariki.
Asante, hebu mpigie makofi tafadhali. Haya, niko na mrembo mwingine. Huyu ni wakili. Yeye ndio mweka hazina wa chama ya Inject. Anaitwa Farida Wakio. Anasimama kule Kirinyaga. Hebu nisikie nduru ya Farida Wakio. Cheki, msipopiga nduru hata wapea mahugs. Hebu nisikie nduru ya Farida Wakio.
Thank you very much. Asante sana, party leader. This is my party leader Inject. Na sauti ni ile ile. Warembo oye! Warembo oye! Magaldem oye! Hii time pia sisi tunakula. Semeni hii time pia sisi tunakula. Mtapatia warembo kura ama bado you don't believe in women leadership? Aya, sawa sawa basi watu wa Mukuru tumeshinda na nyinyi kutoka asubuhi. Mumetupatia very good time. So mimi nawaomba tu tafadhali tusipigane tena, tupendane na warembo pia tusimame. Peace.
Hebu kuja Farida. Hebu warushie flying kiss moja tu. Ama jamaa ta bas bas bas. Si mumeona ni mali safi. Hata akili yake pia ni safi. Hata roho yake ni safi. Haya, niko hapa na kiongozi anaitwa Benson Munene, anasimama MCA Dandora. Wapi Mheshimiwa Benson Munene?
Vijana oye! Vijana oye! Nami naitwa Benson Munene, mi natoka pale Ndando. Vijana wote wa Dandora tunasema sasa hivi tunaungana sisi wote kama vijana, na sasa hivi hatutaki ukabila. Vyenye tuliandamana tarehe 25 pale tukatingiza uongozi wa hii nchi, 2027 pia tunafanya vivyo hivyo. Asanteni sana.
Haya, asante, twende haraka haraka. Niko na kiongozi ambaye ni katibu mkuu wa wanafunzi wote wa Kenyatta University. Kenyatta University iko na wanafunzi 70,000. Hiyo ni kama constituency mzima. Na huyu ndio kiongozi wao. Wangapi wanasalimia Zadok? Hebu nione kwa mkono. Salamu ya Zadok Nyakwaka, Nyakwaka, Nyakwaka. Haya, Nyakwaka, fanya mambo.
Vijana wa Mukuru hamjambo? Nikisema inject unasema not too young to lead. Inject. Inject. Mimi niko na jambo moja tu la kuwaambia.
Jinsi alivyosema Kasmuel McOure kwamba wanajaribu kutupiganisha. Tunaambiwa ati nyinyi vijana hamwezi ongoza kwa sababu ya rumors na propaganda ambazo zinasambazwa kwa mtandao. Nataka kuambia hivi, hatuwezi endelea kushabikia wengine. Lazima sisi wenyewe vijana tuungane na tuseme vijana wana ubunifu na wazee wana uzoefu.
Aya, wapi nduru ya Breeder Big Baba? Wapi DJ, DJ, DJ? Wapi nduru ya Breeder Big Baba? Aya, tulizeni, tulizeni, tulizeni hapo. Aya, tulizeni, tulizeni. Security, take charge, take charge, take charge. Aya, DJ, anza kunipea ngoma. Ehe, wapi nduru ya Breeder Big Baba? Wapi nduru ya Breeder Big Baba? Tulielewana kwamba vijana wataweka amani, si ndio? Hawa ni wasanii wetu na tunawapenda. Na hawa wasanii wetu ndio wamejenga hii mtaa, si ndio? DJ, nitayarishe kitu ya Breeder Big Baba. Anza kutayarisha kitu.